Kwanza nitumie nafasi hii kumpongeza sana rais wetu kitendo cha kujenga reli ambayo itapita hapa Kahama kwenda kwenye nchi za jirani ni fursa kubwa sana kwa Wanakahama. Na kama naibu waziri wa kilimo, Wanakahama, hii ni fursa kubwa sana, na sisi Wizara ya Kilimo tumejipanga kuhakikisha miundombinu ya reli inapopita hapa inaenda kwenye nchi za jirani, na sisi tunashirikiana na nyinyi, tunawekea miundombinu mizuri wa kuhakikisha pembejeo zinapatikana katika vijiji vyetu ili mzalishe kwa wingi, na miundombinu ambayo itakuwa inapita hapa Kahama basi tuitumie kujenga uchumi wa wilaya ya Kahama pamoja na mkoa wa Shinyanga. Kahama oye! Na nitoe wito kwa wafanyabiashara sasa wa mazao, msiogope kwenda kwenye nchi za jirani. Mheshimiwa Rais wetu na kwa kushirikiana na Mheshimiwa Makamu wa Rais na serikali ya awamu ya tano, miundombinu ya reli, miundombinu ya barabara ambazo zina lami ni fursa kubwa kwa mkulima, kwa mfanyabiashara, mfugaji na mtu yeyote ambaye anajishughulisha katika kujenga uchumi wa familia zetu pamoja na uchumi wa nchi. Kwa hiyo ni wasii wafanyabiashara, najua hapa Kahama kuna wafanyabiashara wakubwa wa mazao. Msiogope kwenda kwenye nchi za jirani kutafuta masoko kwa ajili ya wakulima wetu, na sisi serikali kupitia Wizara ya Kilimo tutashirikiana na nyinyi kuhakikisha kupitia mabalozi wetu nchi za jirani zinazozunguka mkoa wa Shinyanga, basi tutawasaidia kuhakikisha mnapata masoko, na tunajua mkipata masoko na hii miundombinu ambayo serikali yetu inajenga ya lami, barabara, basi wakulima wetu watakapokuwa wanazalisha kwenye mashamba yao, na hapa Kahama kwa sababu ni kituo kikubwa cha biashara ya mazao, basi tutakuwa tumemsaidia mkulima, lakini tumewasaidia wafanyabiashara kupata masoko ya uhakika. Na sisi ndani ya serikali tutaendelea kuangalia mambo mengine ambayo tunaweza tukayafanya katika wilaya ya Kahama kwa kusaidia mikoa ambayo iko upande wa kanda ya Ziwa, uzalishaji wa kilimo, iwe ni pamba, iwe ni mpunga, yawe ni mahindi na mazao mengine. Hapa Kahama tukiweka kituo kikubwa cha masoko ya mazao, tutaweza kusaidia kwanza soko la hapa hapa, na wote tumekubaliana kwamba hata wilaya ya Kahama wananchi tunaongezeka kwa kasi kubwa. Kwa hiyo soko linaanzia hapa hapa, lakini tunaongezea na soko kwa mikoa ya kanda ya Ziwa na nchi za jirani. Kwa hiyo sisi kama serikali na Mheshimiwa mkuu wa mkoa yuko hapa, programu kama hizi zikianzishwa kwa ngazi ya mkoa, tukaweka mpango mkakati wa kuwa na kituo kikubwa cha mazao ya biashara ili hata nchi za jirani ambazo zinazunguka maeneo ya mikoa ya kanda ya Ziwa wanakuwa wanakuja hapa Kahama kununua mazao mbalimbali ambayo yamezalishwa na Watanzania. Baada ya kusema hayo, nikiri kwamba katika huu msimu wa pamba kumekuwa kuna changamoto ya ucheleweshaji wa viuatilifu, lakini sisi Wizara ya Kilimo tayari tumeshaelekeza bodi ya pamba waende maeneo yote wilaya 56 mikoa 17 ambayo inalima pamba kuhakikisha viuatilifu katika kila kijiji ambacho kinalima pamba wakulima wetu wanapata viuadudu vya kutosha. Na misimu inayokuja serikali imejipanga kuanza utaratibu wa kwenda moja kwa moja kwenye viwanda huko nje kuagiza viuatilifu kwa pamoja ili kupunguza gharama, lakini kuondoa changamoto ya kuleta viuatilifu feki ambavyo ilikuwa ni changamoto kubwa kwa wakulima wetu kwa misimu iliyopita.